Mambo madam, mi naitwa Karis.
Hapana. Mm.
Karis. Mimi nakuwaga advisor, nimepewa kazi na serikali, naenda nikiadvise watu.
Mm.
Kuna hii shairi huwa inasema UKIMWI ugonjwa mbaya, amaliza wanadamu. Kwa nini unanyonya? Hiyo sasa hiyo inamaanisha UKIMWI ni ugonjwa mbaya.
Mm. Mbaya.
Sasa mimi nimepewa kazi na serikali kwenda nikiambia watu hivyo manyumbani,
Mm. Kwa barabara pia.
na kwa barabara pia, watu wote warembo, wenye si warembo.
Mm.
Unajua kuna watu warembo na wenye si warembo, ni venye tu watu hawatakangi kusema.
Mm. Mm. Basi umesikia?
Sasa umesikia?
Yeah.
Na uende hata wewe ukiona wengine unawahubiria UKIMWI ugonjwa mbaya
Hadi sasa wewe si unalipa, mimi silipi.
ni vizuri, lakini unajua UKIMWI si mzuri, naweza pata watu huku kwa village na si vizuri. Wewe kenye utafanya uwahubirie hivyo, tutaonana nikilipwa nakuja nikugawie.
I think hiyo ni afya. Mm.
Sawa?
Ah, sawa.
Mimi nakuanga na habari yako jamaa? Mimi naitagwa Professor Karis.
Ah, yes, professor.
Karis.
Kwani uko na shida una
Mimi nakuwaga advisor.
Eh,
Ukiniona hapa. Na nataka kuuliza maswali kidogo hapa.
yes.
Wewe uko na UKIMWI?
Bro, hizi ni maswali gani unauliza?
Mimi ni mtu wa serikali na ukicheza na mimi kosa kujibu hii maswali, naweza kuitia bodyguard saa hii.
Eh, bora usiambie demu yangu.
Alafu kwanza niulize hata kama saa hii kwanza unajua niko njaa sana.
Eh, eh,
Unaweza kuwa na 500 unaweza nipatia. Mimi niko na pesa sana, ni venye hazijatoka.
eh, eh. 500 tu. 500. Goja. Goja. Goja.
500 mimi nakuwa na pesa, ni venye saa hii sijalipwa saa hii.
Ah, sasa niko na two coins. Ah, goja, lakini sikujui. Sikujui.
Mimi nakuwa advisor, gari yangu inakuja tu saa hii.
Eh. Goja, unafanya na kampani gani kwanza?
Mimi nimeandikwa na serikali ku advise watu kuhusu UKIMWI.
UKIMWI. Profesa mzima wa serikali unaomba pesa.
Mimi unajua ni kama sikusikii juu hakuna network.
Eh. We, sasa cheki sasa ulikuwa unataka aje nikusaidie aje?
Wewe tutaongea juu. Ni kama sikusikii hakuna network.
We, toka we.
Kama hakuna network.
We.